Tuwapate wapi wanawake wenye sifa? Tuwapate wapi wanawake waombolezaji? Tuwapate wapi wanawake wenye sifa? Tuwapate wapi wanawake waombolezaji? Akina mama wa aina ya Dorkasi ndani ya kanisa hivi sasa ni wachache. Akina mama wa aina ya Foibe ndani ya kanisa hivi sasa ni wachache. Akina mama wa aina ya Tabitha ndani ya kanisa hivi sasa ni wachache. Akina mama wa aina Abigaili ndani ya kanisa hivi sasa ni wachache. Tangu hapo mwanzo mwanamke alipewa jukumu la kusaidia kazi zake Mungu. Hata nyakati hizi mwanamke amepewa kazi ya kusaidia mpango wa wokovu. Neno hili la kuitwa msaidizi ni jukumu tulilopewa na Mungu katika kitengo hiki cha familia, ili pasiwepo na utapiamlo. Hivyo sio sifa kujiita mama wa nyumbani, bali ni aibu na tena ni laana. Sio sifa kujiita mama wa nyumbani, bali ni ufukara katika familia. Mwanamke ndiye mwenye nyumba, taa ya familia inayong'aa. Mwanamke ndiye jeshi kubwa, akiamua jambo linakuwa. Mwanamke alikuwa ametengwa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi, bustani ya Edeni. Mwanamke alikuwa amesahauliwa na Mungu kwa sababu ya hila zake mwovu Shetani. Ndiyo maana katika wazee 24 nafasi ya mwanamke haikuwepo. Ukiangalia hata mitume 12, nafasi ya mwanamke haikuonekana.
Kabisa, kabisa.
Hata katika makabila 12, nafasi ya mwanamke haikuwepo.
Kabisa, kabisa.
Lakini katika nyakati hizi za Agano Jipya, kupitia mwanamke shujaa Bikira Mariamu, heshima ya mwanamke tumerejeshewa, tuliyopokonywa na yule mwovu Shetani.
Agano Jipya. Bikira Mariamu.
Ndiyo maana kichwani tumevikwa taji, ni alama ya kuvikwa utume na huduma.
Taji ya baraka tele.
Ndiyo maana sasa tumefunikwa kilemba, ni ishara ya kuwa mnadhiri wa Mungu. Jiulize, jiulize, umelifanyia nini kanisa? Na sio kanisa likufanyia nini? Jiulize, jiulize, umelifanyia nini taifa? Na sio taifa likufanyie nini? Jiulize mama, wewe ni wa thamani. Mpango wa Mungu. Mwanamke wewe, mwanamke shujaa. Wakufanya huduma. Umebeba, umebeba Mungu. Umebeba mwanamke wewe, mwanamke shujaa. Usiku na mchana. Umebeba mpango wa Mungu. Umelibeba wewe, mwanamke shujaa.
Habari mpya, ufunuo mpya, mzee wa Yesu.
Jina inua juu. Hey. Kwenye makwazo, katika mapito, wewe mama, kitambulisho, wewe mama na wachungaji kila mahali, ushindi, ushindi.
Hey!
Waliojificha mambo hadharani, Yesu wa mkombo ametupa bendera.
Hey! Mambo hadharani. Chu.
Waliojificha wameumbuka, Yesu wa mkombo ndiye Yehova Nisi. Mungu wetu sisi tunamwinua juu. Mungu wetu sisi ndiye Yesu wa mkombo. Tunaposalimiana tunasema Yesu atukuzwe, kwa kuwa yeye ndiye Mungu. Haleluya! Mizimu mapepo yanatetemeka, na wachungaji bendera ya ushindi, kila waendapo utambulisho wa Mungu. Msalaba wa Kristo pale Kalvari ulitupatia ushindi tele.
Hey! Peperusha! Peperusha bendera! Hey! Piga vigelegele! Hey! Oho! Twende Mwakalaga! Hey! Hey! Hey!
Hatupoi. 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 Moto ni ule ule. Ai, mwendo ni ule ule. Spidi ni ile ile. Moto ni ule ule. Kumtangaza Yesu. Yesu wakuhubiri Injili. Yesu wakumtangaza Yesu. Yesu wakuhubiri Injili. Yesu. Tufanye kazi ya Mungu. Hata mkisema nini, sisi hatukomi. Hatupoi. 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 Tuko moto, moto, moto. Hatupoi. Ndani ya Yesu, Yesu, Yesu. Hatupoi. Tumewasha moto, tumewasha moto. Haturudi nyuma, haturudi nyuma. Vijana tusonge mbele, tusonge mbele. Mabinti tusonge mbele. Mwendo ni ule ule, spidi ni ile ile, moto ni ule ule.
Hey! Hey! Twende! Hey! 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 Hey!
Kina baba vipi hapo? Eh? Unasema
Mema, Yesu anakuwazia mema.
Vigelegele!
Yesu anakuwazia mema. Mema, Yesu anakuwazia mema. Usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe nenda mbele. Usikate tamaa, wewe songa mbele.
Sijaona.
Usikate tamaa, wewe nenda mbele.
Usikate tamaa, wewe songa mbele. Usikate tamaa, wewe nenda mbele.
Tunaenda namna hii,
Unalia lia nini kwa wanadamu wewe? Unalia lia nini kwa watu we mama we? Unalia lia nini kwa wanadamu wewe? Yesu yuko mbele, wewe songa mbele. Yesu yuko mbele, wewe nenda mbele. Nikiona macho yako ni kama unalia sana, nikiona moyo wako umehuzunika.
twende.
Amini leo yuko Mungu mbinguni, ameona machozi yako, atafuta machozi yako, atatibu moyo wako, ni daktari wa moyo.
Namna hii, twende namna hii. Zunguka.
Ni mwema, anatenda mema.
Hebu sema tena.
Ni mwema, anatenda mema.
Sema tena.
Ni mwema, anatenda mema. Yesu,
Wale ambao mnakaa, twende.
Yesu ni mwema, anatenda mema. Ni mwema, anatenda mema. Atakubariki. Ni mwema, anatenda mema. Atakuinua.
Alama kichwa, twende.
Hey,
Bado, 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 bado. Chapa makofi wewe. Piga makofi. Hebu ruka, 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 ruka. Hapana.
Bado, bado, bado.
Nasema hapana.
Bado.
Huu mpira hapana. Naona bado hujakaa sawa sawa.
Bado magoli.
Hebu mwambie jirani yako. Yeah. Umekaa kaaje?
Umekaa kaaje wewe?
Wewe kweli umekuja kwenye semina?
Basi nami nitachukua nafasi hii kumkaribisha DPP wa kanda ya Ziwa. Piga makofi kwa DPP wa kanda ya Ziwa. Atakuwepo kwa ajili ya kuwakaribisha benchi lake na vile vile atasema neno kwa ajili ya maisha yetu kwa siku ya leo. Amen. Karibuni sana na tuwe tayari kusikiliza. Karibuni. DPP Selemani, karibu sana.
Haleluya. Haleluya. Mbona amina ni ndogo sana? Miungu yote ya Tarime inaenda kunyamaza kimya sasa hivi. Haleluya. Miungu yote ya Tarime imenyamaza kimya na itanyamaza kimya. Haleluya. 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 Maisha yako lazima yasimame sawa sawa. Naomba msomaji utanisomea kitabu cha Matendo 8:5.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 sura ya 8 mstari wa 5.
Wa 5.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria kati.
Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria.
Yes. Amen.
Mji wa Samaria.
Yes.
Watu wa Samaria waliamini sana uchawi kama dini yao.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Walishika sana imani ya uchawi.
Yes.
Walifanya kama imani yao.
Ndio.
Ni Bwana Yesu.
Yes.
Alipoona Samaria inateseka, ilibidi amtume Filipo.
Ndio. Yes. Yes.
Kama vile Yesu Kristo ndiye Yehova.
Ndio.
Alipoona watu wa Tarime wanalima mashamba, hakuna anachokipata.
Amen. Amen. Amen.
Wanafanya biashara, hakuna anachokipata.
Amen. Yes.
Akaiandaa mkutano.
Ndio.
Akaandaa mkutano.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ili mambo yako yaende sawa sawa.
Amen.
Kama Filipo alienda Samaria, na Selemani leo yuko Tarime.
Yes.
Na Selemani yuko Tarime.
Amen.
Na Kefa pesa mbili yuko Tarime.
Amen.
Tumekuja kwa kazi moja. Hatuna haja na dini yako.
Amen. Yeah.
Hatuna haja na dhehebu yako.
Yeah.
Tunamtafuta naye kuroga aliyekurogea ndoa yako kupitia mkutano huu.
Yeah. Amen. Amen.
Sharti achie ndoa yako.
Yes.
Mstari wa 6. Na makutano kwa nia moja
Na makutano kwa nia moja
wakasikiliza maneno yale
wakasikiliza maneno yake yaliyosemwa na Filipo.
yaliyosemwa na Filipo Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi Waliopagawa nao,
Walipoyasikia ndio pepo wachafu
Wakawatoka wengi waliopagawa nao,
wakilia kwa sauti kuu,
wakilia kwa sauti kubwa,
na watu wengi waliopooza
na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa.
na viwete wakaponywa.
Haleluya! Na wewe unanisikiliza, hata kama uko nyumbani kwako, uko kwenye biashara yako, kiwete wa maisha, kipofu wa maisha, lazima mambo yako sawa sawa. Ukiwete wa maendeleo yako unaenda kutoka, lazima uanze kufanikiwa.
Yes.
Ukiwete wa yako unaenda kuyayuka, lazima ndoa yako iende sawa sawa.
Amen. Yes.
Ukiwete elimu ya mtoto wako, kiwete unaondoka na elimu ya mtoto wako inaenda kukaa sawa sawa, na nyumba inaenda kukaa sawa sawa.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Filipo aliingia Samaria.
Ndio.
Filipo aliingia Samaria.
Ndio.
Filipo aliingia Samaria kusudi aokoe watu wa Samaria, ili wapate kukaa kwa amani, ili wapate kufanikiwa.
Ndio. Yes. Yes.
Kitabu cha Nyakati wa Pili sura yake ya 16 na mstari wa 14, msomaji.
Kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 14. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Wakamzika katika makaburi yake mwenyewe
Wakamzika katika makaburi yake mwenyewe
aliyojichimbia katika mji wa Daudi.
aliyojichimbia katika mji wa Daudi.
Wakamlaza juu ya kitanda
Wakamlaza juu ya kitanda
kilichojazwa manukato
kilichojazwa manukato.
na kila namna ya machanganyiko ya hao mafundi wa dawa.
Hawa mafundi wa dawa ni waganga wa kienyeji.
Wakamfukizia mafukizo makuu sana.
Piga makofi mengi kabisa. Hawa mafundi ni waganga wa kienyeji, ni waganga wa kienyeji ambaye wewe uliwaleta nyumbani kwako wewe mwenyewe, na wengine mulitupiwa na watu wenye roho mbaya. Lakini tunaangalia hapa panaposema wakamzika katika makaburi yake mwenyewe. Haleluya kanisa. Na wakafukizia madawa ya kutoka kwa mafundi. Mafundi ni waganga wa kienyeji. Watu wengi hupenda kwenda kwa waganga wa kienyeji wakizani kwamba watapata msaada. Hata kama mseme amina, huyo mganga lazima achie nyumba yako.
Amen.
Ulimleta wewe.
Yes.
Angalia jamaa aliyekufa, walimfukizia na uvumba.
Ndio. Yes.
Yale ni madawa kutoka kwa waganga wa kienyeji.
Yes. Amen.
Watu wengi husamini sana waganga kuliko kumsamini Bwana Yesu Kristo ndiye Yehova.
Yes. Yes.
Kumbe Yesu ndiyo mkombozi wako.
Yes.
Yesu Kristo ndiye msaada wako, ambaye leo unapomsikiliza ukiwa na imani, yale majini uliyaleta mwenyewe na uliotupiwa na watu wenye roho mbaya, lazima leo yaachie nyumba yako. Wale ni wapangaji, wamepanga bila kulipa kodi, wamepanga bila kulipa kodi. Ndio maana mambo yako yaendi, mambo yako yaendi, hakuna unachokifanya. Umefanya kazi, pesa haionekani, mshahara umefungwa. Unayenisikiliza, hata kama mshahara wako umefungwa hujaupokea, unaponisikiliza, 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 kuisha kwa mkutano huu, na mambo yako yanaenda kukaa sawa sawa, na mshahara wako unaenda kuupokea, na mshahara wako unaenda kuupokea. Yule aliyekalia tunaenda kumuinua, yule aliyekanyaga tunaenda kumsukuma. Angalia, baba amefungua biashara kubwa, anauza bidhaa inaisha, hakuna anachokipata. Kumbe kuna jirani yake amefuga paka, yule paka ni jini, yule paka ni jini, anaiba pesa yake anapeleka kule. Lakini leo huyo paka aliyezoea kuingia dukani kwako, kuingia nyumbani kwako, unaingia ndani, ukiweka 100,000 unakuja 90, ukiweka 200,000 unakuja kuona 150,000. Lakini sasa huu mkutano unaenda kukomboa kila kitu nyumbani kwako.
Piga makofi mahali ulipo, luka luka mahali ulipo kama umeshinda.
Haleluya.
Ya.
Amen.
Kuna baba yuko kule, yule bahati namtaka baba yule kule.
Amen. Amen.
Pale
Amen.
yule kule, naona mambo yake yamefungwa,
Amen. Amen.
hayaendi sawa sawa.
Amen.
Yule mzee pale amekaa mnene nene hivi, bonge baba, naona kuna jambo liko kwake,
Amen. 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 Amen.
kuna jambo lipo kwake.
Amen.
Kama yuko tayari asogee nimsaidie.
Amen.
Kama yuko tayari sawa. Kama yuko tayari naomba asogee nimsaidie.
Amen.
Majumba mengi yamezindikwa na mafundi wa madawa.
Amen. Amen.
Zindiko ni uchawi kutoka kwa mganga wa jadi.
Ndio.
Unapozindika nyumba yako, maana yake unavalishwa uchawi.
Amina. Ndio, ndio, ndio.
Wengine wamezindika kwenye biashara zao, wamezindika maduka yao, wengine mazindiko yao ni kuibia pesa wenzao.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Yeye anapanga vinyanya tu, lakini anachokipata jioni kama na biashara kubwa, kumbe anavuta pesa ya mwenzake.
Ndio. Ndio.
Unayenisikiliza, unafanya biashara kubwa, kipato ni kidogo, sogea kwenye mkutano nikusaidie, usihofu.
Amen. Ndio. Yes. Amina. Amina. Amina.
Nazungumza hapa, Roho Mtakatifu anaelekeza kwa huyo mzee.
Ndio. Amen.
Kwanza nyumbani kwake kuna vitu vinagonga juu ya singibodi yake, pia kuna pesa yake imefungwa.
Amen. Amen. Amen.
Sijui kama nayaelewa hayo.
Amen.
Mpe maiki tu mzee. Ongea kwa sauti. Ha?
Anadai mishahara miezi mitatu na ndani ya nyumba vinagonga kwenye nyumba yake.
Sasa mambo yanakuwa sawa sawa.
Amen, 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 amen.
Mambo yanakuwa sawa sawa.
Amen.
Mambo yanakuwa sawa sawa.
Amina.
Lile jimama aliyefunga sasa namuondoa mbele yako mzee.
Amen. Amina.
Na tena huyo mama anakuja ukiwa umelala, anafanya kitendo kibaya na wewe usingizi.
Amen. Amen. Amen.
Hujamuona yule mama mzee wangu anakutokea kwenye ndoto. Kuna wakati unahisi kama unafanya mapenzi. Nataka nikusaidie,
Amen.
nataka nikusaidie.
Amen.
Hali imekutokea, hali imekutokea, ulishakutana naye, ndiye aliyekalia
Amen. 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 Amen.
mishahara yako, lakini Roho Mtakatifu anasema leo inaenda kufunguliwa.
Amina. Amen. Amen.
Hebu pigia makofi mengi Yesu.
Amina, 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 amina.
Huyu Yesu amekuja kukomboa Tarime.
Ya. Amen.
Miungu yote ya wachawi na waganga wa kienyeji imenyamaza kimya.
Amen. Amen. Amen.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo ndiye Jehova, hapo ulipokalia hama sasa, toka sasa hivi, umwachie, umwachie, umwachie na kuagolagoja. Ah! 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 Achia! Ah! Achia sasa hivi. Ah! Achia! Ah! Achia! Achia! Lazima uachie wewe. Lazima uachie. Umekaa muda mrefu, umekaa muda mrefu, lazima umwachie, lazima umwachie, lazima umwachie, lazima umwachie. Ama sasa hivi, ama sasa hivi, ama sasa hivi, ondoka, ondoka, ondoka! Hauna mamlaka tena, hauna uweza tena. Ile milango yako unaingilia na kugonga kwenye dari, unagonga kwenye singboard. Leo naachia ama kwa jina la Yesu Kristo ndiye Jehova. Ama achia kwa jina la Yesu Kristo ndiye Jehova. Ama achia kwa jina la Yesu Kristo ndiye Jehova. Ama ondoke jina la Yesu. Toka mbio, hauna mamlaka tena kuanzia sasa. Nafungua mishahara yake. Yes. Ama sasa hivi, ama sasa hivi, ama sasa hivi, ama sasa hivi. Ama Kimbia, hama wachi, toka, kimbia, kimbia, hama sasa, hama sasa hivi, achia na maisha yake, achia na maisha yake. Leo umekamatwa na nyumba yako unaachia. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga yoye, piga yoye, piga yoye, piga yoye, piga yoye, piga yoye, kimbia, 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 kimbia. Piga makofi, piga makofi,